Leo Septemba 27, macho ya mamilioni ya watu yameelekezwa juu angani kushuhudia tukio kubwa na la kipekee, kupatwa kwa mwezi. Tukio hilo limeonekana wazi wazi katika mabara mbalimbali ikiwemo bara la Ulaya, Asia, Australia pamoja na Afrika. Kwa mujibu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, tukio hilo limeanza mara tu baada ya jua kuzama, na hali hiyo imedumu mpaka saa 2:29 usiku. Kupatwa kwa mwezi ni badiliko la mwangaza na rangi ya mwezi kwa muda. Kunatokea wakati wa mwezi kupita katika kivuli cha dunia, ambako nuru ya jua haifiki kwenye uso wa mwezi moja kwa moja. Mwezi unaangazwa na nuru inayoakisiwa na dunia na kuwa na rangi nyekundu. Kwa hiyo mwezi huwa na nuru hafifu ukionekana mwekundu katika kipindi cha kupatwa. Badiliko hili linatokea tu wakati wa mwezi mpevu, linaweza kudumu saa 1 hadi 4. Baadaye mwezi unatoka tena katika kivuli cha dunia, unaonekana kama mwezi mpevu wa kawaida. Kupatwa kwa mwezi kunasababishwa na kivuli cha dunia kinachomwaga giza juu ya mwezi wote kabisa au baadhi ya sehemu. Hali hii inatokea wakati mwezi, dunia na jua vikiwa vimekaa katika mstari mmoja. Ikiwa dunia iko kati ya jua na mwezi, hapo kivuli cha dunia kinafunika mwezi. Inatokea tu wakati wa mwezi mpevu. Hali hii ni kinyume cha kupatwa kwa jua, ambako jua, mwezi na dunia vinakuwa pia katika mstari, lakini hapo mwezi uko kati ya jua na dunia, na hivyo ni mwezi unaosababisha giza kwenye uso wa dunia pale ambako kivuli chake kinapita juu ya dunia. Tofauti kati ya aina za kivuli wakati wa kupatwa kwa mwezi. Mara nyingi kupatwa kwa mwezi si rahisi kutambulika kwa sababu si kupatwa kikamilifu. Hapo mwezi unapita katika nusu kivuli cha dunia tu. Nusu kivuli ni hali ambapo sehemu ya nuru inazuiliwa lakini sehemu nyingine bado inafika. Tofauti ya uangavu si kubwa sana. Hali ya tofauti inatokea kama mwezi unapita kwenye kitovu cha kivuli cha dunia. Hapa tofauti ya uangavu ni kubwa, inaonekana kabisa. Mara nyingi kitovu cha kivuli kinafunika sehemu tu ya mwezi, na hapo tofauti inaonekana kwenye uso wa mwezi jinsi tunavyouona. Wakati mwezi wote umeingia katika kiini cha kivuli bado unaonekana kidogo. Mara nyingi huonyesha rangi nyekundu. Sababu yake ni kwa sababu nuru ya jua inapita katika angahewa na dunia na kutawanywa. Kwa hiyo nuru ambayo bado inaakisiwa na uso wa mwezi si nuru inayofika moja kwa moja kutoka jua, bali sehemu ndogo ya nuru tu iliyotawanywa na angahewa ya dunia. Hapo masafa ya mawimbi marefu hayatawanyiki katika anga hewa kirahisi kama masafa mafupi, na ndiyo sababu ya rangi nyekundu. Kupatwa kwa mwezi hutokea kila mwaka angalau mara 2 hadi mara 5, lakini mara nyingi mwezi hufunikwa baadhi ya sehemu tu. Jumla ya marudio 12,063 ya kupatwa kwa mwezi yamekadiriwa kwa kipindi cha miaka 5,000 kuanzia mwaka 1999 KK hadi mwaka 3000 BK.